Zungumza kaka kuhusiana na masuala ya Young Africans, lakini kimichezo yote, lakini tutazungumza na masuala ya ki-influencers ambayo yamemkutanisha hapa jezi ya Tanzania kesho dhidi ya Morocco. Mambo vipi kaka?
Mimi niko njema, nimetulia kama unavyoniona.
Umetulia? Baada ya muda mrefu sana.
Muda mrefu kabla ya Christmas.
Kabla ya Christmas.
Nimeondoka, nimeenda kusherehekea Krismasi, nimesherehekea mwaka mpya na sasa hivi nimerudi mjini kuendeleza harakati zangu, sawa?
Ya namba lako.
Tunakwambia kijana mmoja hatari sana kutoka Ludewa pale mwenye ndevu za thamani kuliko klabu ya Makolo na wanaendelea kuteseka.
Lakini mmeleta Msukuma bwana.
Wewe sikiliza kitu kimoja. Kuna msemo unasema msukuma sukuma ndani. Sukuma sasa kazi yake inaenda kuonekana kuanzia Januari.
Ndani.
Maana kusukuma ndani ni nini?
Hebu tupitishe kidogo maana ya kusukuma ndani ni nini Uchebe?
Kila timu itakayokuja lazima itaonja joto la Yanga. Kuna timu ambayo itakuja kucheza na Yanga na ikabaki salama. Hiyo ni never. Yule mwamba ni mwamba kweli kweli. Mguu wa dhahabu kweli kweli. Umenielewa?
Ndio.
Ile namba yake inaweza kaja kuwa historia ya mpira Tanzania.
Lakini Uchebe, kwa mwanzo kabisa tujikumbushe kwenye usajili zenu. Mlizungumza mambo mengi sana kuhusiana na kina Celestine Ecua, kina Mohamed Doumbia, lakini haikuwa kama mlivyohitaji wenyewe. Na huyu leo mnaanza kumsifia sana Msukuma. Kitu gani unaona huyu anachotofauti sana na wachezaji wengine ambao mmewapa sifa?
Mmemwona akiwa TRA pale.
Nimemuona.
Anakichafua. Na tuseme namba zake mpaka sasa hivi tukifanya tathmini, nani anaweza kafikia namba zake? Ukimtoa Pacome Zouzoua, father wa mpira, godfather wa football.
Wa Young Africa sio?
Ukimtoa Pacome Zouzoua, mwingine nani?
Hamna.
We taja, ukimtoa Pacome Zouzoua ambaye ndio father wa mpira Tanzania, nani anaweza kumfikia rekodi ya yule dogo?
Kwa hiyo yule ni father wa Tanzania mzima kumbe. Mimi najua Young Africans pekee yake.
Yes, nani? Pacome ndio role model wa ligi yetu Tanzania.
Kwa namba yake au kwa wote?
Role model wa mpira Tanzania ni Pacome Zouzoua. Umenielewa? Kila mtu anatamani kuwa Pacome. Na ndio maana Pacome kila anapofanya mabadiliko kuanzia nywele, mavazi, sio nini, kila mtu anaiga. Kila mtu anataka ajulikane, aonekane, aitwe yeye Pacome. Umenielewa? Kuna wachezaji wanaoshiriki mpira wetu wa miguu Tanzania na kuna Pacome.
Uchebe, nikupitishe kidogo kwa wapinzani wako Steve Barker kuja na benchi la ufundi. Hatukuzungumza mimi na wewe, nikasema Uchebe lazima nimuulize hili. Benchi la ufundi amekuja nalo mwenyewe. Pengine ataleta ushindani gani kwenye ligi ya NBC?
Ni kidonda, ni pilipili ndani ya kidonda.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Simba wasitegemee kupata furaha yoyote ya aina yoyote kupitia kwa Steve Barker.
Kwa nini?
Steve Barker ambaye namjua alikuwa Stellenbosch ya South Africa.
Stellenbosch.
Wameliwa, wameweka pilipili kwenye kidonda.
Kwa nini Uchebe?
Sioni kama ni kocha mwenye mafanikio makubwa.
Kwani kocha mafanikio makubwa anatakiwa aweje?
Ya, muangalie huyu kocha aliyekuja Yanga. Muangalie kocha ambaye amekuja Yanga.
Gonzalo.
Fadlu Davids ndo upande wa Simba ndo kocha ambaye kwa wakati huu alikuwa ndo anastahili kufundisha Simba. Umenielewa? Ukimuondoa yule aliyewahi jiita jina langu Uchebe naye. Unamkumbuka?
Namkumbuka vizuri.
Aliyeitengeneza Simba.
Namkumbuka vizuri.
Simba ndo ilikuwa pale kutoka kwenye shimo la takataka kuja kuonekana ni kitu cha dhahabu.
Kwa jina wewe.
Umenielewa? Uchebe yule. Yule ndo alitengeneza Simba. Baada ya kutoka yule kocha Uchebe aliyetengeneza Simba, akaja nani? Fadlu Davids. Baada ya kumtoa Fadlu Davids, nani amekuja Simba? Wote ni unga unga mwana. Na ngoja niwaambie, hiyo benchi la ufundi lilokuja Matatu alikaa muda gani?
Alikuja Matatu alikuja.
Mbona tuliwaambia?
Alikaa kama
Wakasema wamekopi mfumo kutoka Ulaya. Uongo kweli? Wanauleta Bongo. Tukamwambia wewe una akili kumshindi National Rally.
sema Guardiola naye hivyo hivyo.
Ndio maana nawaambia, unajua kuna vitu leo hii akisema tunaleta meneja ndani ya klabu, Engineer Hersi, lazima tukae chini tufikirie huyu ameona kitu gani kwenye football, kwa sababu ni mtu ambaye ana search material, namna ya kuendesha mpira ndani ya klabu ya Yanga, Tanzania, Afrika na hata dunia kiujumla, mawazo yake anakoenda. Lazima mtu utakao unajua kabisa kuna sababu iliyopelekea mabadiliko haya. Leo Simba kaya aseme kwamba wana mifumo wamekopi kutoka Ulaya. Nani amefika hata Ulaya? Pale uongozi wa Simba wote, nani kafika Ulaya? Hata mchezaji mmoja hapo nitajie mkubwa, ukimuondoa nani, Manzoki aliyeletwa kwenye kampeni.
Mchezaji gani mwingine ambaye anaweza kazungumza naye akasema labda huyu mchezaji kuna knowledge fulani ametransfer kwenye uongozi huu au ndani ya klabu hii? Nani?
Kwa anaweza engineer tu.
Umenielewa? Engineer sasa hivi mchezaji gani Ulaya hamjui engineer?
Kwa
Nakuuliza wewe. Ngoja sema ile ukweli. Mchezaji gani Ulaya ambaye hamjui engineer?
yaani engineer ndo amjui mchezaji au mchezaji ndo amjui engineer?
Ndio maana nakwambia mchezaji, niambie mchezaji gani Ulaya ambaye hamjui engineer S?
Au Uchebe, usitaki kuniambia kwamba wote ndo wanawajua bwana.
Sasa wewe unabisha nini? Leo hii mpira wetu wa Tanzania ungekuwa umefika level ya England, wachezaji wa England kuja Yanga ingekuwa ni jambo la kawaida.
Mna hela kuwachukua wachezaji wa England kaka?
Ndio maana nasema hivi, kinachofanya sisi tusichukue wachezaji kule ni kuendana na falsafa ya mpira wetu wa Afrika kwanza. Kuna vitu ambavyo vipo, sheria ambazo zimewekwa, kuna bajeti ya klabu kuendesha, unatakiwa usivuke. Ukivuka lazima utahojiwa. Umenielewa? Kwa nini unaendesha mpira kwa namna hii? Leo Yanga ikimleta mchezaji kutoka England, nani Afrika hii atafurahia? Kila mtu atatamani, atasema hapana, Yanga anaharibu mpira, wanakiuka miko. Lakini sisi tunachofikiria ni malengo ya mbali, kwenda kucheza mpira unaofanana na Ulaya. Leo ndio maana Engineer Hersi unamkuta anaweza kakaa wiki moja Tanzania, wiki la pili yuko kutafuta material nje. Simba nani unamkuta anafanya nani shamla shamla kama hizi? Alafu leo niambie, mbona tunamleta meneja tunataka kufanana na Guardiola? Who are you? Who are you? Huo mfumo nani kakufundisha wewe?
Walianza Simba.
Simba kaanza kwa lipi? Nani aliyewadanganya? Unajua sometime hawa jamaa wanapigwa ubumbuazi wasioujua.
Kwa nini?
Umenielewa? Ndio maana leo nakwambia kuleta Simba, yule kocha wa Stellenbosch kuja Simba na benchi lake la ufundi ni kidonda, ni pilipili yani kuwekwa kwenye kidonda.
Kwa nini mfanya sana hakuna.
Hakuna. Simba kama wangekuwa na uwezo, wana akili timamu, wana uwezo kukaa chini na kajadili, wangemrudisha Fadlu Davids. Ndio alikuwa ni kocha ambaye mwenye mafanikio ndani ya Simba. Ndio kocha pale amefikisha Simba fainali ya kombe la shirikisho, uongo kweli? Ndio kocha ambaye amewavusha robo fainali walizokuwa naimba kila siku. Umenielewa? Haya, amemleta Matatu, hata mwezi mmoja hajatoboa. Ndio kocha ambaye ameishi kwa muda mfupi ya Simba. Huyo akapita. Haya, leo naenda kumchukua Stellenbosch, amefungwa na Simba. Amefungwa na huyo Fadlu Davids. Uongo kweli? Haya, leo kama unamuona ambaye amefungwa na Fadlu Davids unamleta. Yaani unamuondoa kocha mwenye kiwango, unamleta mbovu, unasema ndio umemprove. Ina make sense?
Does not make sense.
Huyo kocha Matatu alifungwa na Fadlu Davids, uongo kweli? Akiwa Gaborone United, uongo kweli? Umenielewa? Leo Fadlu Davids anaondoka, anamleta, anamtambulisha kama meneja. Anafeli ndani ya Simba. Leo unatuaminisha tena mtu aliyefeli ndani kukompiti na Simba, unasema ndio kocha mzuri. Mbinu zake zipi ambazo zimewavutia?
Pengine huenda ana mbinu lakini wachezaji walikuwa wampi support. Kwa hiyo alipokuja Simba Sport Club atafanya mapinduzi makubwa.
Hivi ngoja nikwambie, ligi ya South Africa ni kubwa kuliko ligi yetu ya Tanzania. Lazima tukubaliane kwenye swala la football, tuzungumze ukweli. Ligi ya South Africa na ligi ya Tanzania ni tofauti. Ligi ya South Africa iko juu. Umenielewa? Sasa leo hii kama amefundisha South Africa ambayo ligi yao kimpira iko juu, anafungwa na timu ambayo ni dhaifu.
Timu gani dhaifu?
Umenielewa? Simba ni dhaifu. Umenielewa? Anashindwa kukompiti na Simba. Leo Simba anamtambulisha huyo huyo kocha. Hiyo tunaita failures.
Wamefeli.
Wamefeli kwa mara nyingine.
Uchebe, lakini kuna lingine ile ambalo watu wengi wanaumiza kichwa sana. Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye amecheza kwenye viunga vya Jangwani lakini kufanikiwa kuperform vizuri sana. Wanataka wamrudie tena Clatous Chota Chama. Unadhani Simba kwa walivyo vile wana uhitaji wa Chama?
Uhitaji wa Chama bado upo. Leo hii tukizungumza Simba, Simba ni Chama. Umenielewa? Sio naweza kawa nimetumia lugha au maneno magumu. Simba ni Chama.
Kwa nini useme Simba ni Chama?
Chama ndo ameifanya Simba vyovyote anavyoitaka. Ameipelekea Simba kwenye mafanikio. Umenielewa? Leo Simba unavyohitaja kwenye mafanikio huwezi kumuondoa Chama.
Chama ameondoka Simba, mafanikio ameanza kuwa ni shida. Umenielewa? Kila siku analia kilio chao. Chama angekuwepo pale angefanya hivi. Chama angekuwepo pale, yani Chama alikuwepo alivyokuwepo.